Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tunafanya hivyo pia mwaka huu. Tunawapa nafasi wanawake, ndio walezi wa familia. Wanawake pia walilea huduma ya Bwana Yesu. Wanawake wana uwezo mkubwa wa kutunza kitu kikaendelea. Na hata kwenye biashara inaaminika biashara inaposhikwa na mwanamke mali zile zinatunzwa. Wakati mwingine wanaume hutumia ovyo fedha wakijiamini kwamba watapata zingine, lakini wanawake wana uwezo wa kutunza kama wanavyolea familia, wanalea pia kanisa. Kwa hivyo Jumapili hii itakuwa ni siku ya wamama. Watahubiri, wataombea wagonjwa, watatabiri, watafanya mambo yote, kila kitu. Shangwe tena za makofi kwa Bwana Yesu. Najua hata kanisa tu likikosa vigeregere linakuwa limekosa ladha fulani. Lakini vigeregere vinavyosikika kanisani ni inapendeza, inavutia, inakuwa nzuri sana sana. Haleluya. Kwa hiyo wamama pamoja na mabinti, wako mabinti ambao pia watasimama kwenye semina. Wanaanza na semina, tumewapa kuanzia Alhamisi. Sijasikia mnapiga kelele. Kuanzia Alhamisi ni moto wa kina mama mahali hapa. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Kwa hiyo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili itakuwa ni semina. Na kwa kuwa ni wanawake, wanaume mnakaribishwa. Wanaume msikose kufika. Ni vizuri muwepo pia. Ni vizuri muwepo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hilo mmelisikia pia kwenye matangazo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Najua wanawake wana uwezo na wanaweza kufanya mambo yakaenda vizuri vizuri. Haleluya. Na maana anasema kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 kwamba wanawake, waume kwa wake, wake kwa waume, wote wanajazwa Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho. Kwa hiyo huduma zote zitafanyika hivyo. Haleluya. Jambo la pili pia niliweke mkazo ni juu ya huduma zetu za watoto. Nani anafurahishwa na huduma za watoto kwenye kanisa hili? Makofi kwa Bwana Yesu. Katika huduma hii tumeweka michezo mbalimbali ya watoto ambayo imetugharimu takriban milioni 2 wakati wa maandalizi. Michezo mbalimbali iko mahali hapa, ni kuonyesha tunawathamini watoto. Lakini kila mwezi tunatumia zaidi ya shilingi 100,000 kuwapa watoto uji wa lishe. Haleluya. Uji wa lishe. Na haishi tu kuwa uji wa lishe, ni uji wa lishe ambao tunauombea. Ninauombea. Haleluya. Na hivyo uji huu wa lishe unafanyika afya kwenye miili ya watoto, lakini pia unakomesha magonjwa kwenye miili ya watoto. Unakomesha pia vifo vingi. Hata serikali imekuwa ikipiga kelele juu ya vifo vya watoto kwenye umri hapa kuanzia mwaka mmoja hapa kwenda mpaka kuanzia miezi mpaka kwenda miaka 5 hapa watoto wengi wanakufa. Lakini tunakemea hiyo, tunawatakia watoto afya njema na baraka za Mungu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo. Haleluya. Tuna zaidi ya mwaka sasa tunafanya hivyo, na tunafanya kwa upendo. Piga kelele za shangwe. Kwa hiyo endeleeni kuwaleta watoto. Kuna hiyo michezo, lakini pia kuna video tumeziandaa. Kuna TV rasmi ipo hapa kwa ajili ya watoto. Watoto wanaangalia michezo mbalimbali, na wale wengine wanaohusika na vikantuni pia wanahusika. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho yanayofanyika hapa na walimu.
Tuna walimu wengi wa sekondari, wa primary, wa vyuo wako hapa, au pia wanasaidia kusimamia mafundisho ya watoto. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu Yesu aliwaheshimu watoto. Huduma hii pia itaendelea kuwaheshimu watoto. Piga kelele kubwa za shangwe kubwa. Haleluya. Nani amefurahia hiyo? Hebu simama basi, mshukuru Mungu pamoja nami kwa hilo. Shukuru Mungu, nikupe nusu dakika, mshukuru Mungu ili kwamba huduma hizi ziendelee na izidi kuwa baraka na watoto wazidi kuletwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kutuwezesha kuwa na huduma ya watoto kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya uji lishe, kwa ajili ya haya yote Baba tunakushukuru. Asante, watoto wataendelea kuwa na afya njema, watoto wataendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. La mwisho nizungumze juu ya watoto ni juu ya shule. Kuna shule ya watoto ambayo ipo. Tungependa wazazi walete watoto zaidi hapa. Walete watoto zaidi hapa tafadhali, waone wahusika ili shule hii izidi kuwa na watoto zaidi na tutazidi kuiboresha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuleta mtoto, watoto hapa wanahitajika. Amen. Vizuri sana. Matangazo haya ya watoto mtazidi kuyasikia mara kwa mara. Baada ya hapo basi tuingie katika ibada yetu siku ya leo.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.